Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati kukiwa na taarifa kuwa klabu ya Yanga inataka kumsajili winga wa TP Englebert Mazembe, namzungumzia Philippe Kinzumbi, kumeibuka taarifa kutoka mitandaoni ambazo zinaeleza kuwa nyota huyo kwa sasa hana furaha kwenye klabu yake ya TP Mazembe kutokana kuwa na matatizo ya kimkataba. Inaelezwa kuwa mwezi Oktoba mwaka 2022 Kizumbi na Mazembe walisumbuana kuhusu kumalizia kwa mkataba wake, ambao Kizumbi alidai kuwa mkataba wake umeisha, huku TP Mazembe wakidai kuwa mkataba wake unamalizika mwaka 2024. Mvutano kati ya pande zote mbili ulimfanya Kizumbi agomee kurejea kambini. Alipeleka malalamiko yake kwenye shirikisho la soka la Kongo ambalo ni FECOFA, akishutumu Mazembe kuwa ilimlazimisha yeye kutumikia saini ya kutia saini mkataba mpya wakati kiwa mazoezini. Sasa Philippe Kizumbi alisema kuwa mkataba wowote wa ajira utiwa saini kwa pamoja baada ya muombaji kuufahamu angalau saa 24 kabla ya kutia saini. Lakini pia alishutumu kuwa iliongeza mkataba wake kwa maslahi ya pande mmoja na ambacho ni kinyume na sheria. Kizumbi aliomba shirikisho la soka la Kongo FECOFA kufuta au kuvunja mkataba huo, lakini mwisho wa siku akarejea kambini baada ya mazungumzo na uongozi wa juu wa klabu ya TP Mazembe. Kizumbi alikosa mechi nyingi muhimu za klabu yake kutokana kuwa na tatizo hilo la kimkataba. Taarifa kutoka kwenye vyanzo vya nchini Kongo zinaeleza kuwa Kizumbi ataondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Hili linategemea na mazungumzo yake kati ya TP Mazembe, ambapo wapo tayari kumruhusu kama ataondoka katika utaratibu sahihi. Hiyo ni taarifa kutoka pale nchini Kongo ambayo inaeleza kuwa Philippe Kizumbi ana matatizo ya kimkataba pamoja na klabu yake ya TP Mazembe. Na tunafahamu kuwa winga huyu sasa inaelezwa kuwa klabu ya Yanga inamnyapia nyapia au inamnyatia ikitaka huduma yake kwa msimu unaokuja 2023 2024, na Yanga huenda kuwa labda walipokwenda nchini Kongo walifanya baadhi ya mazungumzo, kwa sababu siku ya jana Abbas Tarimba pamoja na viongozi wengine wa klabu ya Yanga waliulizwa kuhusiana na Philippe Kizumbi, lakini Tarimba alisema kuwa anafahamu mambo mengi zaidi au anajua mambo mengi zaidi kuhusiana na Yanga, lakini hilo pia litafuatia muda ukifika wataliweka wazi. Hizo ni taarifa kutoka pale nchini Kongo zikimuhusu winga wa TP Englebert Mazembe, namzungumzia Philippe Kizumbi ambaye alionyesha kiwango safi au soka safi wakati Yanga ikicheza na TP Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwenye mechi ya marudiano Philippe Kizumbi hakuwa kwenye sehemu ya kikosi ambacho kilicheza na Yanga pale kwenye uwanja wa TP Mazembe Lubumbashi, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Mimi last defender Scope Boy, that's my name. Nimekusogezea news hiyo kutoka pale Kongo. Till next time, bye bye.